Haleluya, haleluya! Tena ninakusalimu mpendwa wa msikilizaji wangu popote pale mahali ulipo. Mimi ni ndugu yako Mchungaji Allan Jonas Bankwa wa kanisa la Jehovah Nisi Pentecostal Church lililopo Mbeya, Tanzania, na ninakukaribisha tena kushiriki nami katika mfululizo wa kipindi chetu. Na kumbuka tunaendelea na uchambuzi wa kitabu chetu ambacho kinaenda kwa jina la Jinasue kwenye Magereza ya Dhambi. Jinasue kwenye Magereza ya Dhambi. Na leo tuko katika sehemu ya 4, lakini kabla hatujaweza kuendelea, kwanza tualike uwepo wa Mungu katika kipindi chetu hiki. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ninakushukuru na kulitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya asubuhi, asante kwa ajili ya mchana, asante kwa ajili ya jioni, asante kwa ajili ya nyakati zote ambazo umeachilia kwetu kama zawadi. Ninalitukuza na kuliinua jina lako Mungu wetu, nikisema hakika unastahili sifa, heshima na utukufu. Nasi Mungu tunavirejesha kwako tena, kwa kuwa umetujalia pumzi na uhai tena wa kuweza kuwa pamoja tena katika siku nyingine. Mungu, tunakukaribisha uwepo wako katika somo letu la leo, na tunaomba hekima zako na kibali chako tuweze kuwa nawe kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, mbariki msikilizaji wangu ambaye amefuatilia katika sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, naam hata leo katika sehemu yetu ya 4. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, amen. Ndugu mpendwa msikilizaji wangu, kumbuka tumeanza katika sehemu ya kwanza, tumeenda sehemu ya pili, tumeenda sehemu ya tatu, na leo tuko katika sehemu ya 4. Lakini kabla hatujaweza kupata kuendelea, niweze kutoa utambulisho mfupi katika sehemu yetu ya tatu iliyotangulia. Katika sehemu ya tatu tumeweza kujadili na kuangazia kwa habari ya mgawanyo wa dhambi. Tukaona ya kwamba dhambi zimegawanyika katika mafungu makuu matano, ikiwa ni pamoja na dhambi ya asili, dhambi za makusudi, dhambi zisizo za makusudi, dhambi za kutokutimiza wajibu, pamoja na dhambi za kutokujua. Lakini sambamba na hilo pia tuliweza kuangazia kwa habari ya dhambi zinazosababishwa na ulimi. Sasa kwa nafasi ya pekee niweze kukualika na kukaribisha tena tuweze kuendelea katika sehemu nyingine inayofuata. Na kumbuka tunaendelea kuchambua kitabu chetu kinachoenda kwa jina la Jinasue kwenye Magereza ya Dhambi. Jinasue kwenye Magereza ya Dhambi, na leo ni sehemu ya 4. Na katika sehemu yetu ya 4 leo tutaangazia mambo kadha wa kadha, lakini tunaanza na kipengele kinachosema ni nani adhurikaye na dhambi? Ni nani adhurikaye na dhambi? Inapotokea mtu ametenda dhambi, inapotokea mtu fulani amefanya au ametenda dhambi, ni nani ambaye huwa ni mwathirika wa dhambi hiyo? Nasema dhambi ni kama moto. Pindi unapounguza kichaka, wako viumbe wengi watadhurika. Wanaweza kuwa binadamu, wanyama, wadudu na hata mimea. Dhambi haimgusi mtenda peke yake, isipokuwa mtu atendapo dhambi huwagusa hata watu ambao hawakuhusika katika dhambi yake. Baba mmoja na mama mmoja walioana na wakakaa muda mrefu sana, yapata miaka 7 bila kupata mtoto. Na kwa bahati katika mwaka wa 8 wa ndoa yao, baada ya kwenda hospitali mbalimbali na kushiriki maombi katika makanisa tofauti tofauti, yule mwanamke akafanikiwa kupata ujauzito na kubahatika kujifungua mtoto wa kike, tena kwa operesheni. Mwanamke yule hakupata tena neema ya kupata mtoto mwingine, hivyo ikawa nguvu kubwa inawekezwa kwa yule binti kwa kuhakikisha anapatiwa kila mahitaji ya msingi, kwani alikuwa ni wa pekee sana.
Wakamsomesha katika shule za gharama sana. Alipofikia kidato cha tatu, akajiingiza katika kufanya uasherati na kujikuta amepata mimba binti yule, hali akiwa amehamaki na kujiuliza atawafikishiaje jambo hilo wazazi wake, kutokana na namna walivyompenda. Ndipo marafiki zake wakamshauri binti huyo kutoa mimba. Akakubaliana nao na kuweka njama za kwenda kuitoa. Akapewa dawa za kuitoa mimba, akanywa zile dawa, zikampelekea kutokwa damu nyingi mpaka kupelekea kifo chake. Taarifa zilivyomfikia mama yake juu ya tukio hilo, akapatwa na mshtuko mkubwa sana, kwani alimwamini sana. Hali hiyo ikasababisha kidonda kile kupasuka kutokana na mshituko, na hivyo kuwa chanzo cha mauti yake pia. Baba wa mtoto akawa na misiba miwili kwa wakati mmoja. Msiba wa kwanza ni wa yule binti yake na msiba wa pili ni wa mkewe kipenzi. Mpendwa msikilizaji wangu, kwa kisa hiki dhambi ya mtoto ilizima jitihada za uvumilivu wa mama yake. Ijulikane kuwa mtu mmoja anapotenda dhambi anawaathiri watu wengi, hasa wale wa karibu wanaomzunguka. Wanaweza kuwa ndugu, wazazi, marafiki na kadhalika. Kwa mfano nilioutoa hapo awali, binti alipoamua kutoa mimba, watakaodhurika sio wazazi peke yao, pia huenda kwa sehemu nyingine ikamhusisha na daktari, jambo ambalo linaweza kumsababishia daktari afukuzwe kazini. Hivyo tunaona kuwa dhambi ina athari kubwa sana kwa mtenda na wale wanaomzunguka pia. Lakini pia tunapoepuka dhambi na kuishinda katika ulimwengu wa roho ni ushindi, kwani wako watu wengine wanapona mambo mengi kutokana na msimamo wa mtu mmoja kuishinda dhambi. Kumbuka katika maneno ya Mungu, Biblia inasema mtu mmoja anapookoka na kuiacha dhambi, anapoingia kwenye wokovu ni sherehe huko mbinguni. Katika familia, yaani ndoa, inapotokea mmoja akakutwa kwenye uzinzi na ndoa ikaingia kwenye mgogoro, wazazi huwa wanatengana, na pindi wanapotengana watoto hubaki njia panda, wasijue waende upande wa baba au wa mama, na hivyo baadaye hujikuta wakiwa ombaomba, chanzo kikiwa ni dhambi iliyotendwa na mmoja kati ya wazazi wake. Tuliposoma katika dhambi ya asili, Adamu kuto kutimiza wajibu wake imesababisha laana ya wanaume kula kwa jasho. Mwanzo 3 ule mstari wa 17, maneno ya Mungu yanasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti niliyokuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Lakini pia dhambi ya Hawa kula tunda lililokatazwa na dhambi ya Hawa kula tunda lililokatazwa na Mungu imetengeneza laana ya kuzaa kwa uchungu. Huenda asingalitenda dhambi hiyo, wanawake wangekuwa wanajifungua kawaida tu pasipo uchungu wa aina yoyote, na hata ungekuwepo basi si ajabu ungekuwa wa kiasi kidogo cha kutokumwathiri binadamu. Soma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 16, anasema akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Haleluya, haleluya. Lakini sambamba na hilo pia, dhambi ya Kaini kumuua nduguye Habili imekuwa ni chanzo kikuu cha ardhi kulaaniwa. Ukisoma Mwanzo sura ya 4 mstari wa 11, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Nadhani kwa mifano hii michache nitakuwa nimekufungua na kukupa picha ni kwa nini mtu anapotenda dhambi Wanaoathirika ni watu wengi. Haleluya, haleluya. Ifahamike kuwa inapotokea mtu akaiba ama mtu akafanya dhambi hata ya kujinyonga, kituo cha polisi patakuwa hapachimbiki, kwa sababu nao watanyanyuka kutoka kule ofisini, watakuja kuangalia tukio lile linapoendelea. Tayari kuna gharama za mafuta, lakini kuna gharama za kupoteza muda na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa ndugu, tunatakiwa tujiepushe na dhambi, kwa sababu dhambi inapotendeka kuna maeneo mengi huwa tunaathirika, kuna watu wengi huwa wanaathirika, kuna vitu vingi huwa vinapotea, kuna upotevu wa vitu vingi pindi ambapo mtu mmoja atadiriki kuitenda dhambi. Haleluya, haleluya. Chukulia mfano wa kawaida tu, mlevi inapotokea bahati mbaya amekunywa kupitiliza alafu akawa amekufa, lazima familia tutaingia gharama ya kuanza kutengeneza mazingira ya kuweka msiba na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa ndugu, tunapojifunza mafundisho haya, tunapojifunza masomo haya, ni dhahiri kuwa mimi na wewe tunatakiwa kuiogopa na kuikimbia dhambi ili hatimaye tuweze kuishi maisha matakatifu, lakini pia tuweze kuwa ni wenye kuishi maisha marefu ya kutokuwadhuru na kuwatesa watu wengine. Haleluya, haleluya. Sasa ni kwa nini mimi na wewe tunatakiwa tuiache dhambi? Ni kwa nini tuiache dhambi? Tunatakiwa kuiacha dhambi na kuiogopa kwa sababu ya hizi zifuatazo. Tunatakiwa tuiache dhambi na kuiogopa kwa sababu ya mambo haya yafuatayo. Namba moja, sababu ya kwanza ya kuiacha dhambi, dhambi hututenga na baraka zetu. Sababu ya kwanza ya kuiacha dhambi, tunapotenda dhambi hututenga na baraka zetu. Tunapotenda dhambi tunajiwekea uzio wa baraka zetu, na Baba yetu wa mbinguni anatupenda na ametuahidi baraka zaidi ya ahadi 8810 kama watoto wake. Lakini tunapomtenda dhambi tunamnyima nafasi ya kututendea yale aliyotamani atutendee. Luka sura ya 15 mstari wa 18 na 19, maneno ya Mungu yanasema, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Ni kijana mmoja ambaye aliasi na kutenda dhambi katika familia yake, hivyo akajiona kama hakustahili kuwa jirani na baba na mama. Lakini alipokuwa ametubu, anajiona amekosea, ndipo anapotamani kurudi nyumbani, ndipo anapotamani kurudi na kuomba msamaha tena. Kijana huyu ni mfano mkubwa wa vijana wengi wanaoteseka mtaani baada ya kukosa baraka za wazazi wao kutokana na kwenda kinyume na yale walioelekezwa na wazazi wao. Tunaona kuwa walio wengi huishia kujutia dhambi na maovu walioyatenda kwa wazazi wao. Pia ukisoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 50, kuna baraka nyingi zimeelezwa, lakini baraka hizo zitakujia endapo utafanya maagizo ya Mungu vile unavyostahili. Mimi nimeweka nukuu ya Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza, ambapo maneno ya Mungu yanasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Kumbe tutakapotunza maagizo ya Bwana Mungu, manake Bwana atajitukuza na atanitukuza juu ya mataifa yote duniani. Haleluya, haleluya. Lakini sababu namba mbili ni kwa nini tuache dhambi. Sababu ya pili, dhambi ni chanzo cha laana. Dhambi ni chanzo cha laana. Dhambi ni chanzo cha laana. Tumesoma pale mwanzo mifano kadhaa ya kwamba laana ya Adamu ni namna gani imetuathiri. Lakini hata tukizungumza kwa hali ya kawaida, Si ajabu isingelikuwa dhambi ya Adam na Hawa, yamkini tungekuwa tunaishi maisha marefu, yamkini tungekuwa si watu wa kuteseka, yamkini tungekuwa ni watu ambao tunaishi maisha fulani ya tofauti sana. Lakini kwa sababu ya dhambi ya Adam na Hawa, ndiyo maana tunaona kuna kupambana mpaka wakati mwingine unakuta mwanamke anafanya kazi ambayo haikuwa yake, ila ni kwa sababu ya ile laana ambayo ilitokana na kutenda dhambi katika bustani ile ya Edeni. Unaweza ukasoma Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 16, lakini pia Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa 11. Namba 3, sababu ya sisi kuiacha dhambi. Namba 3, dhambi ni kizuizi cha maendeleo ya kimwili na ya kiroho. Dhambi ni kizuizi cha maendeleo ya kimwili na ya kiroho. Ni kwa nini tunasema dhambi ni kizuizi cha maendeleo ya kimwili na ya kiroho? Hebu fikiri mtu anayekunywa pombe nyakati zote, hajawahi kufikiria kwa habari ya kujenga nyumba, hajawahi kufikiri kwa habari ya kuwa na mafanikio ama maendeleo. Yeye anachokiwaza akilala akiamka, anawaza kunywa pombe, anawaza kuvuta bangi, anawaza kuvuta sigara. Kwa hiyo hawezi akaona mafanikio yoyote kwa sababu anawaza mambo ya dhambi ambayo hayana faida yoyote katika maisha yake. Kwa hiyo huyu mtu anajikuta nyakati zote anawaza vitu ambavyo havina mafanikio yake. Na ndio maana ukiangalia asilimia kubwa ya walevi, walio wengi huwa hawajawahi kupata mafanikio ya moja kwa moja yanayodhihirika kwa macho. Haleluya, haleluya. Lakini pia nitoe mfano mmoja. Yuko baba mmoja mlevi ambaye yeye kila siku ilikuwa akiamka anaandika neno la siku, anasema kila ninapopata mtaji au ninapopata fedha ya kwa ajili ya kujenga, pombe zinashuka bei. Kumbe tunaona huyu mtu namna gani akili yake imeganda, anafikiri kwamba anapotamani kujenga yeye pombe ndipo zinaposhuka bei. Maanake anashawishika kuendelea kunywa pombe na anasahau ile dhamira iliyomfanya aweze kukusanya fedha ile. Lakini ukisoma Kumbukumbu la Torati ile sura ya 10 na mstari ule wa 17, maneno ya Mungu yanasema, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa. Haleluya, haleluya. Hakubali rushwa, manake ni Mungu ambaye anaogofya, yeye anatupendelea, anatuwazia mambo yaliyo mazuri. Kumbe laana nyingine tunajitakia sisi wenyewe kutokana na dhambi. Sababu ya nne kwa nini tunatakiwa kuiacha na kuiogopa dhambi. Sababu ya nne, dhambi hututenga na watu wa muhimu, mfano wazazi, marafiki, mke, mme au mwenza. Tumeshuhudia ndoa nyingi zikifarakana, tumeshuhudia watoto wengi wakifukuzwa kwao, tumeshuhudia watoto wengine wakitoroka kwao na kukimbia mahali kusikojulikana. Wako wanawake wengine wanatoroka kwenye ndoa zao, wanaume wengine wanatoroka kwenye ndoa zao kwa sababu ya zinaa tu, kwa kuhofia mume wake alijua amezini, ndipo anapoamua kujitenga na mwanaume yule, anaenda kuungana na mwanaume mwingine. Unaweza ukasoma kwa muda wako Mwanzo ile 39 mstari ule wa 8 hadi ule wa 9. Mwanzo 39 mstari ule wa 8 hadi wa 9. Haleluya, haleluya. Sababu ya tano ni kwa nini tunatakiwa kuiacha dhambi na kuikimbia. Sababu ya tano, dhambi ni chanzo cha majeraha ya moyo. Tunapotenda dhambi tunatengeneza majeraha ya moyo. Tunatengeneza majeraha ya moyo. Majeraha ya moyo kwa maana ipi? Kuna mtu anayetendewa dhambi, lakini kuna mtu anayetenda dhambi. Maanake kuna watu wa aina mbili hapa tunawazungumzia. Anaweza kawa ni Mungu ama ni binadamu wa kawaida. Hebu fikiri inapotokea mtu anaamua kuua.
Unapomuua mtu fulani unasahau kama yule mtu uliyemuua ni mtoto wa mtu fulani. Najiulize, yule mtoto amepatikana kwa mfumo upi? Mwingine amepatikana kwa njia ya operation, lakini mwingine amepatikana labda kwa dawa, mwingine amepatikana kwa maombi. Wamepambana kutafuta mtoto kwa muda mrefu, miaka mingi, anakuja kupatikana, alafu mtu mwingine unaamua kuondoa uhai wake. Hebu fikiri ni machungu ya namna gani ambayo huyu mzazi anayasikia kutokana na mtoto wake yule kuweza kuondolewa uhai wake. Kwa hiyo dhambi hutengeneza majeraha ya moyo. Sababu ya sita, na kwa leo nitamaliza na sababu hizi, ziko sababu karibu 14. Sababu ya sita, dhambi hupelekea ulemavu wa kudumu. Mfano tumeshuhudia wizi, uzinzi, uchawi na kadhalika. Mfano mzuri katika jiji letu la Mbeya, kwa hizi siku kadhaa limeripotiwa tukio la kijana mmoja aliyechoma kwa kusadikiwa kuiba. Sasa niambie, huyu mtu mpaka inafikia hatua ya kuchomwa. Ndipo hapa nimesema ya kwamba dhambi hupelekea ulemavu. Sasa kuchomwa tayari hiyo ni mauti, amekufa, hawezi kupona tena, tayari ni msiba kwa familia yake. Ameacha mtoto, ameacha mke na watoto wake, tayari ni maumivu kwa familia. Haleluya, haleluya. Tumeshuhudia watu wengi wakiuawa kutokana na dhambi, mfano kupitia fumanizi ama uzinzi, wizi na hata ushirikina ama uchawi. Kutoka sura 22 mstari ule wa 18, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kumbe mwanamke mchawi anatakiwa kuuawa, lakini kwa nini anafanya uchawi? Ni dhambi kama dhambi zingine. Haleluya, haleluya. Sababu ya saba kwa nini tunatakiwa kuiacha dhambi. Dhambi husababisha magonjwa, mfano presha, virusi vya ukimwi na magonjwa ya msongo wa mawazo. Ni vitu ambavyo tunaona vinatokea kwa sababu ya dhambi. Presha, virusi vya ukimwi kupitia zinaa na uzinzi, na magonjwa mengine kama magonjwa ya msongo wa mawazo kupitia kufikiri. Mtu anafikiri sana mpaka anapata msongo wa mawazo. Mtu anafikiri sana mpaka anapata pressure, shinikizo la moyo kwa sababu ya dhambi. Lakini sababu ya nane, dhambi huzuia hatima yako ama huficha kibali chako. Dhambi huzuia hatima yako ama kuficha kibali chako. Kwa hiyo ukitenda dhambi manake unazuia hatima yako. Hatima ni nini? Hatima ni kusudi la Mungu lililowekwa ndani yako, uweze kupata ama kunufaika nalo kwa hapo baadaye. Kwa dhambi huzuia hatima yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya tena. Sababu ya tisa, kwa nini unatakiwa kuiacha dhambi? Dhambi haijitoshelezi wapendwa. Dhambi haijitoshelezi. Ukitenda leo utatamani kutenda na kesho na kesho kutwa na kesho kutwa na kesho kutwa. Dhambi imesababishwa na kiu, imefananishwa na kiu ya maji. Kadri utendavyo ndivyo utakavyoongeza tamaa ya kuendelea kutenda. Angalia mfano mtu ambaye ni mzinzi, anapoanza uzinzi anaanza katika hali ya kawaida, lakini kadri anavyoendelea ndipo anapoendelea kuongeza ile tamaa ya uzinzi, na hatimaye anajikuta ni mtu aliyekubu kwenye hali ya uzinzi. Vivyo hivyo hata mwizi, vivyo hivyo hata mtu mwingine labda mla rushwa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo dhambi huwa haijitoshelezi wapendwa. Dhambi ni kitu ambacho ni kama tumbo, unatamani kuendelea kula. Kwa hiyo dhambi huwa haina mwisho. Ndiyo maana unatakiwa kuiacha na kuikimbia. Haleluya, haleluya. Lakini sababu nyingine ya 10 ambayo tunatakiwa kuiacha dhambi ama kuiogopa, tunasema dhambi inadhalilisha. Oh, haina siri. Dhambi inatuvua nguo, dhambi inakuanika. Hebu fikiri mwanamke kahaba vile ambavyo anapita mtaani ambako ametembea na wanaume tofauti tofauti. Kila mtu anafahamu maumbile yake, kila mtu anafahamu maungo yake, kila mtu anafahamu siri za yule mtu. Ni kujidhalilisha, unajiweka wazi. Dhambi zina kawaida kutuvua nguo. Kuna mahali huwezi kupita kwa sababu unajiona ni mtu mpweke, kwa sababu anafahamu madhaifu yako.
Wanafahamu. Hebu fikiri inapotokea mfano mchawi anaanguka, anaanguka usiku, labda amenaswa mahali, mnamkuta yuko uchi, kuna watoto wake, kuna ndugu zake, kuna marafiki zake, wanajisikiaje? Kuna ndugu wanajisikiaje kumuona katika hali ile? Kwa dhambi na kawaida ya kudhalilisha, inadhalilisha, haina siri. Lakini pia tunasema dhambi hutengeneza kisasi. Dhambi ina kawaida ya kujitengenezea kisasi yenyewe kwa yenyewe, ina kawaida ya kujitengenezea kisasi. Soma Mwanzo ile sura ya 3 na ule mstari wa 15. Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 15. Maneno ya Mungu yanasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Tunaona ni namna gani ambavyo tumetengenezewa kisasi kupitia dhambi iliyotendwa kati ya Adam, kati ya Eva pamoja na nyoka. Baada ya nyoka kumshawishi Eva aweze kula matunda, ndipo inapotokea kutengeneza kisasi kwamba popote pale tutakapokutana na nyoka sisi tutamkanyaga kichwa, lakini yeye atatung'ata kisigino. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo mpaka kesho. Ukimwona nyoka kabla hajakuwahi, wewe ndio unamwahi kumuua, na kama akikuwahi yeye lazima atakung'ata kwenye kisigino. Haleluya, haleluya. Lakini namba 12 tunasema dhambi huleta umaskini. Dhambi huleta umaskini. Hebu fikiri mfano inatokea mtu mmoja akakutwa kwenye fumanizi. Alivyokutwa kwenye fumanizi, yule ndugu akatakiwa kutoa fidia. Alipotakiwa kutoa fidia, ikamlazimu kuuza uwanja wake na nyumba yake. Kwa yule mtu akatoa fidia kubwa, akatozwa gharama kubwa ya fidia baada ya kufumaniwa na mke wa mtu. Ndipo akajikuta amefukuzwa kwenye lile eneo, lakini pia alivyotoka akatakiwa kuanza maisha mapya. Anatoka kwenye nyumba yake, alafu anaenda kupanga. Ameuza uwanja wake na nyumba kwa sababu ya kukutwa kwenye uzinzi. Kwa unaona ni namna gani ambavyo dhambi huweza kupelekea umaskini. Namba 13. Kwa nini tunatakiwa kuacha dhambi? Dhambi hujiinua na kujikweza, haijihesabii hatia. Dhambi na kawaida kujiinua na kujikweza huwa haijihesabii hatia. Kanuni ya dhambi, mtu anayetenda huwa ana kawaida ya kujiona yeye ndio yuko sahihi kuliko watu wengine, yeye ndio yuko vizuri kuliko watu wengine, yeye ndio anafaa kuliko watu wengine. Kumbe sivyo. Kanuni ya dhambi na kawaida ya kumtengeneza mtu ajione yeye yuko matawi ya juu, ajione yeye ndo mwamba, ndo anafaa. Kwa lugha za kisasa wanasema ni mwamba, lakini kumbe si kweli. Kwa hiyo dhambi na kawaida ya kuto kujihesabia hatia. Unaweza ukasoma kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 na mstari wa 8 hadi wa 9. Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 9. Maneno ya Mungu yanasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu huu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Nini ambacho tunajifunza kwenye mstari huu? Tayari shetani anajiona kwamba ni mwenye mamlaka hata aweze kusujudiwa na Bwana Yesu. Kwa hiyo yeye ameshajichukua, amejiweka kwenye matawi ya juu, kwa hiyo anamuomba na anamtaka Yesu aweze kumsujudia. Haleluya, haleluya. Lakini sababu ya 14 na ya mwisho kwa siku ya leo, kwa nini tunatakiwa kuiacha dhambi? Dhambi ni mauti. Dhambi ni mauti. Dhambi ni chanzo cha kifo. Dhambi hupelekea vifo. Dhambi inaua. Haleluya. Utasoma Warumi sura ya 6 mstari wa 23, lakini Kutoka 22 mstari wa 18. Ndugu msikilizaji wangu, ninaamini umeweza kunielewa. Ninaamini kabisa nimejitahidi kwenda kwa utaratibu ili tuweze kuelewana vizuri. Natamani sana ni uweze kubadilika, lakini pia mimi niweze kubadilika. Na kwa nini nayaleta haya? Nayaleta haya kwa sababu Ni mafunuo ambayo Mungu amenipa, na natamani ninapokusogezea basi uwe na nafasi ya kuweza kuchukua hatua moja baada ya nyingine ili kuweza kuyaona mabadiliko. Kumbuka leo tulikuwa katika sehemu ya 4 ya uchambuzi wa kitabu chetu kinachoenda kwa jina la Jinasue kwenye Magereza ya Dhambi. Jinasue kwenye Magereza ya Dhambi. Haleluya, haleluya. Nami ni kushukuru kwa kuwa umeweza kuwa nami tangu mwanzo mpaka muda huu, na katika kipindi kitakachofuata tutaweza kuzungumza na kujadili kwa habari ya dhambi inayolimaliza kanisa la sasa. Dhambi inayolimaliza kanisa la sasa. Lakini nikuombe pia, kabla hatujaingia kwenye swala ya toba na mambo mengine, nikuombe msikilizaji wangu popote pale mahali ulipo, kama unabarikiwa na mafundisho haya, basi unaweza ukanitumia ujumbe wako mfupi kwa namba nazozitaja mwishoni pale. Unaweza ukanitumia ujumbe wako mfupi kwa namba ambazo huwa nazitaja mwishoni. Ni kutiana faraja kwamba ninabarikiwa na neno lako, lakini pia kuona ule ushiriki wa moja kwa moja pamoja nawe, na nafarijika sana kuona watu mnafuatilia kwa namna moja ama nyingine. Sasa baada ya somo la leo ambapo tumejadili na kuangazia kwa habari ya ni nani anayedhurika na dhambi, lakini pia tumekuja kwa kina kabisa tukazungumza ni kwa nini tunatakiwa tuiache dhambi. Na nimesema katika kipindi kitakachofuata cha 5 tutajadili dhambi inayolimaliza kanisa la sasa. Sasa kwa wewe uliyekuwa ukinifuatilia tangu mwanzo hadi muda huu, ni wakati mzuri sasa wa kuingia kwenye sala ya toba, na tunaweza kuongoza sala ya toba kama ifuatavyo. Naomba sasa unyoshe mkono wako mmoja wa kuume juu, halafu utamke nami maneno haya kwa ushindi na kwa ujasiri kabisa. Sema: Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na nimeyasikia maneno yako matakatifu katika siku ya leo. Nimejifunza sababu za kuiacha dhambi, nimezitafakari na kuzielewa. Nami nimerudi tena kwako. Nimekosa Bwana wangu, nimekosa. Ninaomba msamaha wako, ninaomba toba na rehema kwako, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye msamaha. Ninaomba msamaha tena kwako, Mungu wangu mwaminifu na mkamilifu. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu kile cha hukumu na uliandike jina langu upya kwenye kile kitabu cha uzima. Naomba uyachukue maisha yangu ya kale na kuyafuta kabisa, na unipe maisha mapya, niishi katika njia zako na mifumo yako, ili Mungu nikawe mwenye kubarikiwa sawa sawa na zile ahadi 8810 ambazo umeniahidi kwenye maneno yako matakatifu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, nami naomba nikiamini, amen. Basi baada ya maneno hayo, hebu hali ya kuwa ukiwa umenyosha mkono wako juu, naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninalitukuza na kuliinua jina lako Mungu wetu mwaminifu na mkamilifu. Asante kwa ajili ya binti huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya kijana huyu ambaye tulikuwa naye tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho huu. Ninakutukuza na kuliinua jina lako kwa ajili yake. Nami ninaomba neema yake, ninaomba neema kwa ajili yake na baraka ulizoahidi kwa ajili yake, ukaendelee kujiachilia na kuachilia mafunuo mapya juu yake, ili Mungu akaishi katika njia iliyo sahihi kwako na kujiachilia na kuachilia utukufu wako juu yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu wetu mwenye nguvu, ninalitukuza jina lako na kuliinua katika jina la Yesu, amen. Msikilizaji wangu, naomba nikupe namba zangu za simu ambazo unaweza ukanitumia ujumbe wako mfupi hata baada ya kumesikiliza maneno haya. Hebu chukua namba hii na isevu. Ukisha isevu basi utanitumia ujumbe wako mfupi katika ujumbe wa kawaida ama hata WhatsApp. Namba yangu ya simu kwa ajili ya maoni na ushauri, ni kipi kiongezeke, ni kipi kipungue, ni kipi tuboreshe, ni kipi ungetamani kusikiliza katika masomo mengine yanayofuata. Ndio maana na kawaida ya kutambulisha kwa habari ya masomo yanayofuata, na nimesema somo litakalofuata tutazungumza kwa habari ya dhambi inayolimaliza kanisa. Ili inapofika muda wa kwenda kulijadili somo linalofuata, basi nakuwa nimeshapata maoni yako na ninajua ni kitu gani ambacho natamani kusikia, ni kitu gani ambacho natamani tungeongeza. Namba zangu za simu, namba ya Vodacom ni 0768 765 122, 0768 765 122. Namba ya Airtel ni 0684 222 842, 0684 222 842. Kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Facebook na YouTube. Facebook unaweza ukatafuta kwa jina la Allan Jonas Bankwa, lakini kwenye YouTube unaweza ukaandika jina AJOBA Production kwa ajili ya kupata mafundisho mengine na masomo mengine yaliyotangulia hapo awali. Mimi ninayekuaga katika siku ya leo ninaitwa Allan Jonas Bankwa, mchungaji katika kanisa la Jehova Nisi Pentecostal Church lililopo Mbeya, Tanzania. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane katika sehemu ya 5 ya uchambuzi wa kitabu chetu kinachoenda kwa jina la JINASUE kwenye Magereza ya Dhambi. Mungu wa mbinguni akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.